Mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na kwenye kuumba mbingu na nchi akatamka maneno, akasema maneno, na alipokuwa anasema maneno na kila alichokuwa anakisema kikawa. Baadaye akaja akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Anaposema neno kwa mfano wetu, ina maana alikuwa anakuzungumzia wewe ambaye unanisikiliza. Alikuwa anakuzungumzia wewe ambaye unanisikiliza. Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mfano wetu ambaye ni nani? Wewe ambaye unanisikiliza. Mungu akakaa akajadili. Anaposema mfano, sio kwamba utembee kama yeye. Ina maana ni asili yake inafanana na wewe. Ina maana maisha yamejaa kutamka, maisha yamejaa kukiri, maisha yamejaa kusema jambo. Usikae mtu ukawa mnyonge ukashindwa kuongea jambo. Nikwambie, unaweza kusema na jambo likawa, na unahitajika kusema. Usikae kimya. Ukikaa kimya umejiachia. Mungu ni Mungu ambaye anaangalia unasema nini ili alitimize. Aangalii unanungunika vipi ili akuonee huruma. Hapana. Mimi kuna baadhi ya mambo ninataka kuyafanya, lazima niamue mwenyewe kusema jambo la kwanza, naweza, na nikisema naweza, na hakuna wa kunizuia na hakuna wa kunikalia katika njia, na nikisema hivyo moyoni mwangu, hata kama nikionekana siyasemi katika kinywa, ila ili mradi ndani yangu nimeshayasema, ina maana ndani nitakuwa nimejaa uwezo wa ajabu, nguvu ya ajabu, mamlaka ya ajabu ambayo hata mtu hawezi akanizuia kwa kusema. Yes. Unaweza ukawaza hivi, anasema lakini yuko pale pale. Nikwambie, ogopa sana mtu ambaye anaongea, anasema yani. Alafu kuna lugha anaiongea, rema kapara baba, anakaa mahali anasema, au anakaa mahali ananena kwa lugha, au anakaa mahali anaongea na Mungu wake. Huyu mtu ni hatari kuliko ambavyo unadhania. Naomba nikwambie tena, ni hatari kuliko ambavyo unadhania. Na ndio maana iko hivi, kapara baba akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Biblia inasema kulikuwa kuna vita mbinguni, na ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali vita vyetu sisi ni katika ulimwengu usioonekana. Tunaingiaje kwenye ulimwengu usioonekana? Hakuna jambo la kumshinda Bwana. Unaposema maneno, ndio maana hata uchawi ni maneno. Mtu anasema maneno, akishasema maneno baada ya muda yanavaa mwili, unalogeka. Yes. Hata kulogwa kwako, matatizo ulionayo, kuna mtu alitamka. Wewe kama mtu wa Mungu unatakiwa upate mahali na wewe pa kutamka, kusema. Wewe ni hekalu, hekalu la Roho Mtakatifu.